Sasa tukaenda, mimi nimeenda kununua kule korosho. Siku moja mchungaji, mimi ni mgeni kumbuka. Nilichokuwa nakifanya, sinunui mwenyewe, natuma watu. Afu mimi naingia barabarani na baskeli yangu nauza viatu. Sawa? Ikifika muda wa ibada mimi nipo kanisani hadi Jumatano. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu mchungaji akasema nasikia wewe ufundishe kanisani. Ila ufundishe Jumapili. Nikasema come on. Umejuaje? Mimi haya mambo ndio ya kwangu. Haleluya. Wakati huo sasa nimetoka Kenya kufanya huduma. Na wakati sasa nina sign ya kusema waganga wote mavi ya nini? Sema mavi ya kwa sauti kubwa, mavi ya kuku. Yaani wafuga majini, wachawi, waganga wa kienyeji, mavi ya nini? Mbona unasema taratibu, unaogopa nini? Sema mavi ya kuku. Waganga wote. Hii sign nilivaa nikiwa Mombasa na hubiri. Sasa tuko pale sokoni tunahubiri, watu wako namna hii tu na mambo yao. Che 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 wanapita. Nikasikia moyoni mwangu, nikwambie ukweli, Yesu peke yake anatosha. Nikasema waganga wote hapa, kama kuna mganga anisikia ni mavi ya kuku sokoni. Ndio nikwambie ukweli, watu wakatulia sasa, waanza kumsikiliza anayehubiri ni nani. Kinyume na hapo walikuwa wanaendelea tu na mambo yao. Digi digi, nikasema wafuga majini, waganga, wachawi, mavi ya kuku. Nikaona watu wote wameanza kutulia kunisikiliza. Nikasema mwanaume ni mmoja tu, anaitwa Yesu. Sasa ile sign nilipoenda Lindi nikawa nayo tena. Sasa mimi nilikuwa siamini kwa habari ya macho ya rohoni. Kuona nilikuwa siamini. Amen. Sasa niko nahubiri kanisani. Nikaona mtu amekaa afu mbele yake kuna jeneza. Moyoni nikasema, oh, hapa nimeshaliwa. Walisema huku Lindi ndio kuna wahuni, basi hapa mimi ndo naenda kufa. Yaani naona mtu amekaa hapa mbele yake kuna nini? Jeneza. Sasa niko huku nahubiri, moyo unasema ndio umeuingia leo. Nikasema huyu mchungaji amenitega nife au vipi? Sasa mimi moyo unasema, yaani akili yangu inavurugwa pale. Lakini nikasema hapana. Liwalo na liwe hapa. Mimi kufa kwa ajili ya Kristo sitaogopa. Nikaendelea, nikaendelea, nikaendelea. Nikasikia nimeshuka kutoka huku, nikaanza kutembea mpaka pale ambapo alikuwa amekaa yule mama. Nikasema lile jiwe walilolikataa waashi limekuwa ni jiwe kuu la pembeni. Yaani nazungumza vile nikasikia, Nikasema okay. Sasa moyoni sasa ile maswali nilikuwa nayo yale kwamba nimetegewa chini hapa nife leo, nimefanywa hivi, nikasikia imeondoka, nikaona sasa kama ni mchawi nimemsaga leo. Nikaongezea nikasema nisikilize, ni jiwe kuu la pembeni kwa wachawi, kwa waganga, kwa wafuga majini, na hilo jiwe kuu la pembeni niko nalo hapa leo. Nikasikia pepo anasema, tunamuua huyu leo, tutaka tumuue huyu, tutaka tumuue huyu. Mimi nikafikiri ile mauti imekuwa kwangu, sina macho, sijui kutafsiri. Halo? Hiyo anasema 2019.
Kufa 2012 nilikuwa sijaokoka.
Bado ilinivuruga kwa sababu mimi nilizaliwa kwenye dini yangu nayoipenda na nifundishwa misingi mizuri tu.
Na mbili 11.
Ikaendelea kunivuruga kwa sababu nyumbani kwetu sisi wakisikia kwamba huyu jamani nabii, mimi hata kama nikifika kanisani naweza nisipewe hata maji. Halo? Ile kitu ilikuwa inanifunga, nasema itakuwaje? Kumbe Mungu bana ananifundisha jambo. Yule mama akafunguliwa, nikagundua kumbe hii mauti haikuwa kwangu, ilikuwa nani? Ilikuwa kwa huyu mama. Toka hapo sasa nilivyoona vile mimi moyoni mwangu sasa nikajua basi afe punda, afe ng'ombe, yainuke maji, itoke chemchemi, wachawi na wafuga majini na waganga ni mavi ya kuku miaka yote. Kutoka hapo nikawa nahubiri hivyo hivyo tu, mavi ya kuku. Wachawi wafuga majini wote mavi ya kuku. Hasa 2020 nikaitwa tena. Toka pale Nachingwea nikapelekwa ndani. Panaitwa Chimbendenga. Jumapili tumpiga ibada, wakati huo sasa nibadilisha upepo. Sio kuuza kununua korosho tena. Nikawa nimeanza kulima ufuta. Sasa Jumapili piga ibada, jamaa akasema, mtumishi akasemaje? Twende ukahubiri. Nikasema haina shida, hiyo ni kazi yangu. Mimi hata uninyime, yani hata kama uniamsha usingizini, twende kuhubiri, haina shida, twende. Sasa tufika hapa tunahubiri, tunahubiri watu na hawaeleweki eleweki. Mimi nikasema mambo ni yale yale tu hapa. Sasa na sauti mwanangu. Niko sina mic, jamaa ameweka sabufa pale. Sabufa na biti. Dege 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 dege. Nimekaa pale kama Father Christmas, natulia namna hii. Niko kwenye maombi tu la paka yale maya. Leo Bwana nitumie. Nimekaa namna hii. Watu wanapiga simu, wanapiga simu, nikainuliwa mimi sasa. Nilipokuja nikasema nimekuja kumhubiri mwanaume Yesu. Nahubiri, nimehubiri. Natoa jasho.
Ni Bwana hata vielewi yani. Nikasema come on. Nikwambie kitu. Waganga na wafuga majini na wachawi mavi ya kuku. Mwanaume ni mmoja tu, Yesu. Wale wazee waliposikia hivyo, nikaanza kusikia wanaanza kusogea. Sina kwa sauti. Waganga wote nimemleta Yesu tu hapa. Hao ni mavi ya kuku. Sauti nayo.